Asante. Mwanangu. Sawa sawa. Pale umekuja kuchagua. Huyu mwanamke nimemwangalia ni mzuri kwako. Kwanza ni mdogo. Afu anafaa. Afu nimemwangalia naona kama ni mjamzito. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Kwa kwenye vikao mara nyingi sana huwa wanakuzungumzia wewe tu kwamba hautaki kutoa kafara, si sadaka. Yaani si tatizo ni kitu gani sijui. Hata mimi ndio kuelewa. Ni utajiri gani ambao kwamba utakuwa umeupata wewe bila kutumia kafara kafara, ai salama mambo hayo ambao kwamba sisi tunatumia. Wazazi wako wenyewe utajiri walikuwa nao, waliokuachia walikuwa wanafanya mambo kama hayo hayo. Eh? Kila siku wewe tu wanakuzungumzia wewe tu wanakuzungumzia wewe. Kitu gani? Eh? Mimi nitakusaidia, matokeo yake nitakuja nitakuchoka. Sasa nikisha kuchoka, sijui itakuwa kwaje. Utaishi maisha gani? Naomba ujitahidi kufanya ile swala ambalo kwamba unakuwa unaelekezwa na wakubwa wako. Eh? Haya, achana na mambo ya kiujanja ujanja. Eh? Watu sasa hivi wanaishi kwa mali. Eh? Bila mali wewe hujulikani, hakuna anayeweza kukufahamu hata mmoja. Ishi kama wanavyoishi matajiri. Wazazi wako wamekuachia nafasi nzuri kabisa. Eh? Afu wewe unataka kuipoteza kwa nini sasa? Kwa hiyo nakwambia jitahidi utoe kafara. Na kuna kitu nataka nikwambie sasa hivi ni kwamba Chuki itabidi aje aishi hapa na mimi. Waambie wadogo zako wamfuate Chuki. Mimi naondoka, nikija nimkute hapa Chuki. Na mambo mengine kama hautafanya lile ambalo kwamba nakuelekeza sasa hivi, ukinitegemea mimi nitachokifanya utakiona. Nadhani umenielewa.
Hivi mnajua kwamba mamangu aliniacha bado mdogo sana? Na hata hivyo mamangu alifariki akiwa na mtoto tumboni.
Mtoto? Mbona mtoto tunakutambua sisi ni wewe peke yako? Unasemaje kama mama mdogo aliondoka na mtoto tena?
Kwanza kufariki, wewe ulisikia hata hizo taarifa za msiba? Baba mdogo ana roho mbaya, akaamua kabisa atufiche.
Hata hivyo mimi sikuhitaji kuja kukaa huku. Nilihitaji niende kijijini kwa bibi nikaanzishe maisha yangu.
Kwa nini? Kwani kuna tatizo ya kuja kukaa hapa?
Kwa sababu sipendi kukaa karibu na baba.
Hebu acha masiala bwana wewe. Hivi unajua kama tunamuongelea hapa baba mdogo, babako wewe mzazi?
Najua tunamuongelea babangu mzazi. Ila babangu huwa na matatizo. Yaani ana mambo ya ajabu ajabu. Vitu vyake ni vya ajabu.
Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Nyinyi nieleweni tu hivyo hivyo. Kifo cha mamangu kilikuwa ni cha ajabu sana, kwa sababu kilikuwa haijulikani amefarikije. Hakugongwa, hakuumwa. Yaani
Pole pole ndugu yetu. Maana mara ya mwisho mama mdogo tulikaa naye kabisa na tukala naye. Taarifa za msiba sijazielewa.
Na alikuwa mzima wa afya. Sema mwa usijisikie vibaya.
Pole bwana, usijisikie vibaya, sawa? Sisi tutakuwa na wewe hapa.
Utakuwa
Sawa.
Mume
Josma, vipi bana?
Josma.
Vipi? Vipi bana? Mbona kama mtoto?
Sikia sasa. Tunataka katoto kachanga kachanga. Kwa sababu ulijua kwamba hiki chote kitatokea. Alafu mbona raundi hii mbona umekuwa mgumu mgumu? Mimba zote ulikuwa unatoa kawaida kawaida kawaida. Ila hii na shangu umekuwa mgumu vipi? Shida nini? Unachotakiwa fanya juu chini tumpate ikiwa hata vile vile ipo tumboni kwa mamake. Sawa? Hatuna haja na ndugu zako.
Unajua maumivu ya mtoto. Damu nzito kuliko maji bro.
Tulikupa unachokitaka. Tukakubaliana na wewe utatupa kile ulicho nacho. Leo imekuwa
No, hata kama nimechoka. Kila siku inaniuma. Nimewaambieni.
Sofia!
Nipeni muda basi.
Sofia!
Abe!
Fanya haraka.
Nini wewe na unaitaita kwa nguvu?
Nyamaza, subiri uone. Usiongee usije akatusikia.
Nani?
Ona, ona kule.
Nione nini yani?
Oh, ona kule, ona kaka anaongea na nani yule?
Kuna nini?
Lakini hamtaki kunisikiliza. Kwani kosa langu mimi ni nini?
Usipige kelele, watatusikia.
Kuna nani? Yaani pale kwani kuna nini?
Nyamaza, watatusikia. Ona kaka yule anaongea naye pale, ona.
Mimi namuona kaka kalala na wewe bwana.
Hapana, kuna mtu anaongea naye pale, Sofia.
Haya, hapo kuna nani hapa? Kuna nani hapa?
Sofia, mimi sikudanganyi.
Kwa hiyo wewe macho yako anaona peke yako ndani. Umemwona nani? Bibi yako?
Macho yangu hayadanganyi. Kulikuwa na mtu hapa.
Kulikuwa kuna mtu ameenda wapi huyo mtu?
Sofia, mimi nakwambia kweli hapa mimi nimemwona mtu.
Kwa hiyo wewe ndio una macho peke yako kwamba mimi sioni au?
Sofia, nisikilize mdogo wangu. Niliyemwona hapo ni yule ambaye anafanana na yule ambaye mimi nimemwota usiku. Na alikuwa amevalia vivyo na amekaa hapo anaongea na kaka.
Ah, kwa hiyo sasa hivi tunaongelea ndoto humu ndani, si ndio?
Hapana mdogo wangu, ni kweli alikuwa amekaa hapo anaongea na kaka.
Ah, yaani wewe una data sana, una data vibaya kabisa. Yaani kama ndo mizimu. Hayo mizimu sasa hivi itakuua. Umeanza kueuka vibaya ndugu yangu. Unakuwa chizi kabisa. Eti unaona mchawi sijui mtu anaongea na kaka sasa hivi.
Kweli Sofia anaongea na kaka na amefanana na yule ambaye nimekuambia usiku nilimwona anaingia humu ndani.
Ah. Ah. Nilishakwambia tangia jana zile zote ni ndoto kwa sababu uliangalia movie. Wewe unachanganya mafaili.
Macho yangu yanadanganya.
Ah.
Sofia!
Ah, sitaki.
Sofia, usilidharau hili. Kaka. Kaka umeelewa na nilikukataza kunywa. Yes. Alafu kaka, kuna mtu ulikuwa umekaa naye hapo unaongea naye. Hapa. Kuna mtu ulikuwa unaongea naye hapa. Alafu yule mtu mimi nilishai kumuona kwenye ndoto.
Mdogo wangu, sawa, nimekunywa, nimelewa, lakini sio kwa malolo unayosema wewe. Alafu mimi naumia, haujui ninachokipitia ni nini, na haujui nalewa kwa sababu gani. Nateseka mimi. Alafu wewe nikununulia miwani ukavunja, kakununulia mara ya pili bado ukavunja. Ina maana hujui kwamba una matatizo ya macho?
Utakuwa umeona malolo mdogo wangu.
Hapana. Nimemuona pale. Kweli. Macho yangu hayadanganyi kaka.